Yes, aina ya hernia. Sasa ukitaka kujua aina ya hernia, hata kama si daktari, uweza ukaimagine hizi hernia nini, kulingana na ile taarifa niliyotoa kuhusu hernia nini.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa ile tumbo letu ukiliangalia, tumbo lako ukilifikiria vile, ukilidhania, huwa kuna vishimo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kila tumbo la mtu kuna vishimo kila mahali.
Okay.
Sasa vile vishimo vote viweza kuwa hernia.
Mm. Ah.
Yes, kwa mfano naomba shimo moja ambalo unalo kwenye tumbo ama binadamu yote analo kwenye tumbo.
Kwenye kitovu.
Kitovu.
Ah.
Kitovu ni natural, ni shimo ambalo natural.
Mhm.
Kitovu kilikujaje? Wakati tulipokuwa kwa mama yetu ndani, mama akubeba ndani ya tumbo, we bado ni kijitoto kidogo pale ndani.
Mm. Mm. Mhm.
Sisi tunaita ni fetus ama embryo ikiwa, lakini fetus kikiwa kikubwa kama embryo kikiwa kidogo.
Yeah. Mhm. Mm.
Sasa fetus haezi kula chakula yeye mwenyewe, haezi vuta oxygen mwenyewe, amtegemea mama.
Mm. Mhm. Mm.
Mama we ule ndio ile kila chapati, ile glucose yapita through a pipe ambayo ya connect wewe mama na ule mtoto, ambayo tunaita umbilical cord.
Unaye. Mm. Mm. Na mtoto, naam. Mhm.
Ile umbilical cord yatoka kwenye uterus yako, kwenye nyumba ya mtoto, ya nyonya damu yako, ya tembea through ile pipe enda kwa kitovu cha mtoto, na ile pipe ndo ya connect mishipa yote ya damu kuanzia brain mpaka kwa mguu kwa mtoto.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa lakini huyu mtoto akizaliwa afaa tuifanya nini ile pipe?
Mm.
Tuikata sisi, kwa sababu afai kuwa na kitovu kirefu kile.
Kweli.
So ukiikata pale kwa bakia kishimo, kile kishimo ndo hicho kitovu.
Mm.
Kwa kizungu sisi ama kilugha yetu tunaita umbilicus, ama kwa kizungu kawaida utakwambia ni belly button, kwa Swahili utakwambia ni kitovu, na kilugha ya kidaktari ni umbilicus, kwa sababu pale kulikuwa na umbilical cord.
Mhm. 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 Yeah.
So kwenye ile umbilicus ile ni natural defect. Sasa hawa watoto utakuta mtoto wako mtaani yatembea ana jitovu kubwa.
Mm. Mm.
Nafikiri hakuna mtu ambaye hajaona hiyo.
Hajaona, naam.
Sana sana ni kwa mfano kama mtu wa maisha kizamani, maisha mashamba, watoto tembea bila shati, ile kuishi ki community, wamuona mtoto huyu akilia ni mpaka watoto wenzake wamtezea, wengine mpaka wakubwa, wengine vivao vidogo, wengine wao miji kubwa, wengine hawana kabisa.
Mm, utamuona. Mm. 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 Mm.
Sasa ule ambaye hana yake yake ilifunga, ndo kawaida yake, yafaa kifunge kile kitovu.
Mm. Mm.
Lakini kisipofunga sasa ndo kishakuwa hernia.
Oh, ndo huwa inafanya saa inakuwa kubwa tena.
Sasa kubwa. Kwa nini kubwa?
Mm.
Kwa sababu ndani ya tumbo kama kuna pressure, mtoto kwa mfano akilia ama akienda mbio, vile vitu viko ndani ya tumbo huwa vina pressure, ama akienda chooni yajikamua, sasa huwa ameweka pressure.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Vile vile uko ndani ya tumbo, mafuta, ule utumbo, ule uchango wataka kupita pale kwenye ile tungo zitokeze nje, lakini zikitokezea nje, uzuri ile ngozi yake iko intact.
Ah. Mm. Mm.
Sasa yatoka, waona ngozi mfura, shangaa una nini?
Mm. Mm.
Huyu ana umbilical hernia.
Okay.
Unaona?
Mm.
And na mechanism yake ni kwa hata kwa physics kuna hii law ya yani things will flow through a path of least resistance. The path of least resistance.
Mhm.
Path of least resistance ni kuwa mahali kitu chochote, hata maji haya ukiyamwaga sahihi, yatafuta mahali ambako hakuna resistance, tatafuta mahali smooth.
Mhm. Mm.
Kama ni chini ya mlima maji yatashuka badala ya kwenda juu, badala ya kutoboa shimo yataona mahali shimo tayari iko, yataflow.
Yatashuka, naam. Mm. Yataingia pale.
Sasa kukiwa na pressure ndani ya tumbo, yale matumbo, yale vitu vilivyoko ndani, mafuta ya matumbo, kuna maji maji, kuna kila aina structures zitatafuta nafasi ya kutokezea.
Mm. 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 Mhm.
Na wakiona sasa huwa watapata ile umbilicus iko pale, sasa zitapita zitaenda pale.
Mhm.
So hiyo ni type moja ya hiyo ni umbilical hernia ambayo ni very common na watu wengi waijua.
Mhm. Mhm.